Share motisha ya leo, motisha ambayo inatakiwa ikunyanyue pale ambapo wewe unaona ya kwamba ndo mwisho umefika. Motisha ni hatma ya maisha, haiko mikononi mwa binadamu. Mgiriki mmoja ambaye anaitwa Stamatis Moraitis alikuwa na umri wa miaka 63 mwaka 1976 alipogundulika kuwa na saratani ya mapafu nchini Marekani. Baada ya vipimo vya uchunguzi wa kina, madaktari walimwambia ukweli uliomuumiza moyo. Ugonjwa ulikuwa umefikia hatua ya mwisho, hauna tiba na alikuwa amebakiza miezi 6 tu ya kuishi. Akitafuta matumaini, Moraitis aliwatafuta madaktari wengine kadhaa, lakini majibu yalikuwa yale yale. Hakuna aliyempa zaidi ya miezi 6 hadi 8 ya uhai. Hapo ndipo alipokubali kile alipoambiwa, si kwa kukata tamaa, bali kwa kukubali mapenzi ya Mungu. Akaamua kurejea nyumbani kwake katika kisiwa cha Ikaria, Ugiriki, ili kuyamalizia maisha yake karibu na familia yake pamoja na marafiki. Alinunua shamba, akajenga nyumba, akapanda mizabibu, akaishi maisha ya utulivu. Hakuna presha, hakuna woga, hakuna haraka. Miezi 6 ikapita, hakufa. Mwaka mmoja ukapita, bado alikuwa hai. Miaka miwili mitatu, nguvu zilirudi, furaha ikaongezeka. Maisha aliyodhani yanaisha yakaanza upya. Miaka ilivyopita Moraitis aliendelea kuishi kwa amani, akifikia umri wa miaka 90 ndipo alipoamua kurudi Marekani, si kwa matibabu bali kuwajulisha madaktari wake alichokuwa amepitia. Alipofikia alikuta jambo la kushangaza. Madaktari wote waliomtabiria kifo walikuwa tayari wamefariki. Yeye aliyedhaniwa hana muda alikuwa bado yuko hai, mwenye afya na mwenye furaha. Moraitis aliendelea kuishi hadi kufikisha miaka 102 na alifariki dunia si kwa saratani bali kwa mshtuko wa moyo uliosababishwa na kicheko kingi. Cheka tena dalali. Somo liko hivi. Simulizi hii inatukumbusha jambo moja kuu: muda wa kuishi hauko mikononi mwa binadamu, wala hauamuliwi na vipimo au takwimu, uko mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Binadamu anaweza kutabiri, daktari anaweza kueleza, lakini Muumba ndiye mwenye neno la mwisho. Usikate tamaa na rehema za Allah. Usijilazimishe, usijisalimishe kwa hofu, usiruhusu maumivu ya leo ya kufanya uone mwisho wa safari yako. Huzuni, maradhi, majaribu unayoyapitia ni vituo vya muda, si mwisho wa safari. Kukata tamaa ndiko kunakokuangusha na kunakotuangusha kabisa. Endelea kuamini, endelea kusimama, endelea kuishi, kwa sababu wakati bado unapumua, bado Mungu ana kazi na wewe.
Naam.